Sana mtazamaji katika kipindi cha leo cha Kurunzi ya Jamii. Upo kwenye muda kabisa kwa ajili ya wewe kuweza kupokea mafunzo na kuelimishwa kabisa kwenye Kurunzi. Mimi naye kusimulia ni Alice Siminyu Muchanji, natayarisha kipindi hiki ili tuweze kujumuika pamoja kwa ajili ya kuelekezana katika jamii zetu. Leo tumepata mada nzuri ambayo itatuelekeza ili kuangazia ni vipi tutatumia nguvu ya Mungu na kumuita katika mahusiano yetu. Wakati mwingine tunapokuwa katika familia zetu mambo yanaweza kuwa magumu sana, tunashindwa tufanye vipi. Inaweza kuwa hata umeenda katika ushauri au umejaribu suluhu na mambo mengi ambayo yanaweza kusaidia familia yako, lakini ndani kwa ndani unahisi kwamba mambo hayajaenda vizuri. Leo tunataka kumuita Mungu kwenye Kurunzi ya Jamii. Ninatumai kwamba uko sawa kabisa na Mungu ataendelea kukuelekeza. Kwenye studio bado tuna mchungaji David Mmbaga ambaye anatokea taifa la Tanzania, hususan jiji la Dar es Salaam. Yuko hapa kwa ajili ya kutuelimisha kupitia kwenye Kurunzi ya Jamii, na anafanya huduma kubwa sana kupitia maombi na mahubiri ambayo yanawafikia wanandoa na familia kwa ujumla ili kuweza kuleta mwanga kupitia neno la Mungu. Mchungaji Mmbaga, karibu sana.
Asante sana.
Ninashukuru kwa sababu siku ya leo uko pamoja nasi.
Asante sana.
Ninafurahi kwa sababu tumekuwa nayo muda mrefu sasa tukitayarisha kipindi hiki na mada tofauti tofauti.
Mm. Yes.
Leo tunaangazia nguvu ya Mungu katika mahusiano.
Mm.
Kumuita Mungu na kushinda nguvu za giza katika mahusiano.
Mm, mm, mm.
Na ningependa tu labda kuangazia sehemu ambayo unafanya kubwa katika huduma yako ya maombi na mahubiri.
Mm, mm.
Experience yako imekuwa vipi?
Kwanza ninakuwa kiroho binafsi.
Mhm.
Nimekuwa nikiona Mungu akifanya mambo mengi ambayo hayawezekani.
Mhm.
Hii habari ya maombi nilianza zamani nikiwa mdogo, na hii ni kwa sababu pia ya mazingira niliyokuwepo.
Mhm. Mhm.
Nimepata neema ya kulelewa na wazazi ambao wanaamini maombi.
Mhm.
Kwa hiyo nimekuwa kwenye familia ambayo ina maombi, tunakwenda shambani, tunaomba kabla ya kuanza kulima.
Oh.
Kwa hiyo ikawa inanikuza hivyo.
Mhm.
Lakini baadaye nilipoanza kuhubiri Injili, nikagundua kwamba katika sehemu kubwa ambayo inaweza kusaidia watu kiroho ni maombi.
Mhm.
Kwa sababu maombi ni kama, sio ni kama, ni njia ya kuwasilisha mahitaji yako kwa Mungu na kumsikiliza Mungu akiongea na wewe.
Mhm. Mhm.
Watu wanakosa hili sana. Wana aina ya Mungu ambaye kwao ni mkatili, anayesubiria ukosea kuchape. Hiyo ndio picha ambayo imejengwa. Na hata wakati mwingine wanashindwa waombe namna gani. Lakini laiti tungelijua ya kwamba Mungu tunayemtumikia ana kila kitu, hajapungukiwa na chochote, na sisi anatuchukulia kwa upendo kwa kuwa ni watoto wake, tungekuwa na ujasiri mwingi.
Mhm.
Nimeona watu wakipona magonjwa yao, nimeona kazi zikifunguliwa, nimeona hata wengine wakiepushwa na mauti kwa njia ya nguvu ya maombi. Kwa kwangu ilikuwa inanisaidia kwa sababu ninaona kile ambacho Mungu anafanya kinaendelea kunijengea ujasiri kwa Mungu.
Mhm. Mhm.
Lakini pia na wale ambao tunafanya nao huduma au wanahudumiwa wanaona nguvu ya Mungu na imani yao inaendelea kujengwa kwa Mungu zaidi.
Mhm.
Yeah.
Kuna vipengee fulani ambavyo hatujaweza kuvigusia, lakini tunapojiandaa kuingia katika maombi, ningependa tu labda tugusie sehemu ambazo katika jamii zetu zinaleta kile ni msongo ndio, lakini watu wanapitia katika hali za uchungu sana.
Mm.
Kuna wazazi ambao wanalea watoto kama single parents na wanakuwa na changamoto nyingi sana.
Mm. Mm.
Ningependa tuwazungumzie siku ya leo.
Wazazi ambao single parents ni hao ambao mzazi mmoja analea watoto na hatujui ni mazingira gani ambayo yamesababisha wafikie hapo.
Mhm.
Kwa hiyo inategemea kila mmoja ya kwamba yeye amefika hapo kwa sababu gani. Kuna wengine divorce, wengine kufiwa, wengine wamezaa tu na mtu na hana mpango wowote, wana changamoto zao.
Mhm.
Na hawa katika changamoto zao wakipata jibu kwa Mungu itakuwa ni vizuri. Moja ya changamoto kubwa sana ni upweke, loneliness.
Mhm.
Maana kuwa peke yake, hana mtu ambaye anashare naye jambo lolote lile, ni changamoto kubwa.
Mhm.
Au wengine ambao wako kwenye ndoa zao, uwe ni mwanaume ni mwanamke, kuna changamoto zikitokea anaongea na mwenzake, wanajadili. Yaani kukaa kwenye chumba ambacho uko peke yako unajua ni ngumu sana. Lakini ninataka kuwapa habari njema. Katika habari ya hii ya loneliness ambayo single parents wanaipata, Yesu yuko pamoja nao pale. Anasema niko nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa pale pale ulipo Yesu yuko hapo. Wakati mwingine kama unatafuta mtu wa kushare naye jambo, share na Yesu. Humuoni kwa macho, lakini yupo na sisi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Changamoto nyingine ambayo wanaipata hawa ni malezi ya watoto. Nilikutana na mmoja ambaye yeye ni single parent kwa sababu mwenzake alimkimbia. Sasa katika vitu ambavyo ananisimulia, na wahanga wengi ni wanawake pia. Anasema, mchungaji, unajua pale nyumbani natamani hata kusikia, yani wale watoto wasikie huenda sauti ya kiume, huenda watakuwa na utii mahala fulani. Kwa hiyo unamkuta ni mtu ambaye anahangaika, anatamani kama ingeliwezekana angalau apate mtu mwingine wa kumsaidia malezi ya watoto. Ni changamoto. Lakini katika yote niseme, Mungu anapokuruhusu, si nitumie hii lugha kwamba Mungu anapoona kwamba we ni single parent, maana una single parent mwingine huenda Mungu hakuruhusu, tulikosea sisi au yule alikosea, kwa hiyo tusimuingize Mungu sana hapa. Ila anapoona uko kwenye hali hii, hakuachi peke yako. Anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Hata hilo Mungu ni mwaminifu, anawapatia mlango wa kutokea. Katika swala la malezi, kuwatunza watoto wako vizuri, omba hekima ya Mungu. Mungu atakupa hekima ya namna ya kuwalea hao watoto. Na mimi nimeona kuna watoto wengine ambao wamelelewa na mzazi mmoja na wamekuwa na tabia nzuri hata kuliko ambao wamelelewa na wazazi wawili. Ndipo utaona kwamba kweli Mungu anaweza akafanya kitu hapa. Na baadhi ambao tuliwauliza, unakuta anakuambia kabisa kwamba nilikuwa namlilia sana Mungu kuhusu watoto wangu. Kwa hiyo ule muda ambao unawaza nani ambaye atanisaidia malezi, Yesu yupo. Ongea na Mungu, atakupa hekima. Changamoto nyingine ambayo wanakumbana nayo hawa single parents ni low self esteem. Wanajisikia duni. Yani hana ule ujasiri. Kitu ambacho natakiwa akijue ni kwamba uthamani wa mtu haupimwi na watu wengine wanavyokusema au wanavyokuona. Uthamani wako unapimwa na Mungu aliyekuumba. Mungu aliyeruhusu wewe uzaliwe na uje duniani mpaka karuhusu pate hao watoto, alikuona wewe wa thamani. Kwa sababu kuna watu wangapi ambao wanatafuta watoto na hawapati.
Kweli.
Lakini kama Mungu ameruhusu wewe wapate hao watoto, ujue ya kwamba wewe ni wa thamani tayari. Na Mungu anajua ya kwamba unaweza kuwalea hao watoto. Jione kuwa wa thamani. Ukijiona wa thamani kwanza katika nafsi yako, ndivyo utaweza kuwa wa thamani nje. Yaani huwezi kuwa wa thamani nje kama hujioni wa thamani ndani we mwenyewe.
Yani.
Hili ni jambo la muhimu sana. Lakini wengine wanakuwa na hatia. Kwa sababu unakuta kwamba anaona kama vile alisababisha lile kosa yeye. Lakini kuna wale ambao hata sio kwamba eti labda aliachwa. Kuna mwingine amekuwa single parent tu vile vile tu, yani amezaa tu na mtu fulani hivi. Bado wanaendeshwa na hatia kuona kwamba nimemkosea Mungu, nimezini mpaka mtoto amezaliwa na vitu kama hivyo. Ninapenda kuwaambia kwamba hata kama unajisikia una hatia, Mungu anasamehe. Mungu anapokusamehe anasahau. Kwa hiyo hili lisimfanye mtu akafikiria kwamba Mungu hawezi kusamehe ile dhambi yake. Hapana, hata kama ni kubwa kiasi gani. Changamoto ambayo wanaipata single parents pia ni changamoto ya kiuchumi. Anaona kama vile wale ambao wako kule nje wao kwenye nyumba zao, kwenye ndoa zao, wana vyanzo vya mapato viwili. Anaona kwamba mume analeta, mke analeta, mbona wale wana faida kuliko mimi? Nataka nikuambie usije ukafikiria hivyo. Nyumba za watu huzijui. Kuna watu wengine wapo kabisa wanatafuta pesa wawili, lakini anayebeba mzigo ni huyu.
Mmoja.
Hata wewe unaweza kubeba. Omba hekima ya Mungu, tafuta vitega uchumi mbalimbali ili uweze kuongeza kipato chako, lakini usiishi maisha ya kulalamika. Maisha ya kulalamika yanamaliza nguvu. Unajidrain wewe mwenyewe. Ishi maisha ya ujasiri. Amini ya kwamba inawezekana.
Na utasonga mbele kabisa. Kuna mama mmoja ambaye kuna siku nafikiri mtaona mahojiano yangu mimi na yeye siku moja, yuko hapa Tanzania.
Mhm.
Amelea watoto kama sijakosea ni 12 peke yake.
Mhm.
Lakini ni jasiri wa kutafuta. Haogopi kuingia sehemu yoyote maadamu haivunji amri za Mungu.
Mm.
Kwa hiyo hata wewe ambao unapitia changamoto ya kiuchumi, unaweza ukaamka kabisa na ukafanya kazi kwa bidii na ukawalea watoto wako bila shida yoyote, maana kuna baraka ya Mungu iko ndani yake.
Mhm.
Kuna wengine ambao wamesababishwa labda na talaka. Kubali ile hali imeshatokea. Usikae na kujutia mambo yaliyopita. Songa mbele, watunze watoto wako, maisha yatasonga bila shida yoyote.
Mhm.
Yeah.
Kuna kundi lingine ambalo huenda hata kuna mtazamaji ambaye anatufuatilia sasa, na kwa sababu leo ni spesheli kwa ajili ya kuomba pamoja na wale watu ambao wanapitia hali ngumu. Kuna watu ambao wanapitia separation, ule mtengano. Baba anaishi kivyake, mama anaishi kivyake, na kuna mivutano ambayo inaleta hali ngumu sana katika familia. Pia hawa tunahitaji kuwazungumzia, mchungaji, neno la tumaini.
Asante. Kwanza nataka tuwasaidie kisaikolojia. Na hawa ni naweza hili ninalolisema linaweza likasaidia pia na ambao wameshapewa talaka kabisa.
Mm-hmm. Aha.
Kwa sababu separation ipo kwenye makundi mawili. Kuna wale divorcee ambao yeye ameshapewa talaka, wameachana, amekukimbia. Lakini kuna wale ambao wametengana tu.
Mm.
Huyu yuko kule na huyu yuko kule, bado mambo yanajaribiwa kuwekwa vizuri, ikiwezekana yakifanya kazi mrudi, au mwingine hana sababu ya kitalaka lakini ameamua kumkimbia mwenzake.
Mm.
Niseme hili, moja ya kitu ambacho kinawapa shida na kupata stress sana ni kufikiri kwamba niko peke yangu, nitawezaje maisha.
Mhm.
Inatakiwa akili yako uitune kwamba sasa niko peke yangu na maisha lazima yaende.
Mhm.
Huyu mtu yupo au hayupo, maisha lazima yaende. Ukishaikubali hiyo hali kwenye akili yako ya kwamba maisha lazima yaende, utaanza kuona milango inafunguka ya kusaidia familia yako. Lakini niseme hivi, popote unapoona ugumu wowote, bado kuna tumaini kwa Yesu Kristo.
Mhm.
Na leo tutakuwa na maombi maalum kabisa ambayo Mungu atashusha baraka kwa wote ambao wanapitia uchungu huu.
Mm. Mhm.
Iwe ni divorce, iwe ni separation ya muda, ametengana tu kwa muda, au amekutelekeza, amekuacha we mwenyewe, nguvu ya Mungu itakugusa pale ulipo.
Mhm.
Bado kuna baraka zitashuka, baraka za kihisia, kutawala hisia zako, baraka za kiuchumi, hekima za kulea watoto.
Aha. Mhm.
Nimeona Mungu akiwatendea miujiza mikubwa watu ambao wako peke yao. Mungu hakuwaacha. Kwa hiyo hata huyo ambaye anatutazama sasa hivi, Mungu hawezi kumwacha.
Mm. Mhm.
Yeah.
Tunashukuru mchungaji. Sehemu nyingine ambayo ningependa tuangazie ni wale ambao wako kwenye ndoa lakini wanapitia katika ndoa ambazo zimejaa machungu sana. Kati ya wale watu wawili ambao wako kwenye ndoa, labda kuna mmoja ambaye ametelekeza familia, labda si hata kutelekeza tu, kuna mateso makubwa ambayo yanaendelea katika familia, na mmoja kati ya hao wenye wako kwenye ndoa ako na uchungu sana. Ningependa tuwazungumzie pia hao. Mhm.
Kuna watu ambao wanaishi kwenye ndoa kama vile wako jehanamu.
Mhm.
Na yuko jehanamu kwa jinsi ambavyo ananyanyaswa mle ndani.
Mhm.
Na hawezi kutoka, bado yuko pale pale.
Aha.
Huyu naye ni mtu wa kusaidiwa sana. Na unajua kuna watu wengine ambao ukisema tujadili ili tabia yako hii ibadilike, hawako tayari.
Kweli.
Na nimegundua pia kuna baadhi ambao wanaishi kwenye nyumba moja lakini hawapo kwenye ndoa moja.
Fafanua kidogo.
Yaani jengo ni moja humo ndani, lakini ndoa ilishavunjika zamani.
Mhm. Mhm.
Ila tu wanaishi kwenye jengo hili lakini vitanda tofauti.
Moja.
Ni uchungu mkubwa, kwa sababu ukitoka nje watu wanajua umetoka kwenye ndoa, lakini kumbe nyumba ndiyo moja, lakini ndoa ilishavunjika, kila mmoja yuko kwake.
Nyumba. Mm. Hakuna.
Hakuna anayeweza kumbadilisha mtu
Mhm.
isipokuwa Mungu Anaweza kufanya muujiza. Ijapokuwa Mungu halazimishi, lakini Mungu anaweza kumshawishi huyu mtu kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Mm.
Wewe akupe faraja unayepitia uchungu, lakini anayekutesa naye apitie badiliko la kitabia ambalo linatokana na nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yake.
Mhm. Mhm.
Mungu anafanya miujiza ambayo utashangaa.
Mm.
Siku moja nilishawahi kusimulia katika moja ya mafundisho ambayo nimefundisha, ni mama ambaye mume wake alikuwa anampiga sana. Huyu mwanaume alikuwa ni mlevi. Kwa mara kwa mara anampiga, anampiga yule mama kila wakati anaomba. Siku moja aliamua kuomba, akaomba kwa sauti ya kilio bila kujua ya kwamba yule mwanaume ameshaingia anamsikiliza. Maana alizoea siku zote yule bwana akija ni makelele, kwa hiyo unamsikia tangu anapokuja huko. Watoto wakimsikia baba yao wanaenda kujificha kabisa. Mama kumwacha mume wake hataki, lakini huku anateseka, anapigwa. Siku moja akawa anaomba mpaka akajisahau, akaomba kwa sauti. Kumbe jamaa limeingia, liko hapo ndani. Likamwambia, omba ukimaliza na kuchapa na Mungu wako. Akamwambia Mungu, leo unapigwa.
Mm.
Leo unapigwa. Akapigwa kweli kweli. Wakati nilikuwa naishi hapa Dar es Salaam, mtaa mmoja unaitwa Tegeta. Nakumbuka kesho yake yule mama akaja ofisini kwangu, ameumia, ameumia, analia na kilio chake niki, anasema, mchungaji, Mungu ameruhusu nipigwe baada ya kumuomba yeye. Yaani kwenye akili yake alidhani Mungu ataingilia pale pale, yule mzee akimpiga mkono unyooke hivi ubaki hapo hapo. Akanisimulia akalia, nikamwambia sikiliza, Mungu ni complicated. Unaweza ukafikiri ameshindwa, kumbe ndipo anaanza kupiga. Usiache kuomba. Siku ile ambayo ametoka sasa, nikamwambia endelea kuomba, Mungu atafanya muujiza. Amerudi nyumbani, hizi foleni za Dar es Salaam, hizi traffic jam nyingi, akachelewa.
Mm.
Alipofika jamaa amewahi. Akamuuliza, umetoka wapi? Akasema nilikuwa nimeenda kanisani. Akasema bado hujaacha mambo yako ya kuomba haya. Akamtandika tena. Yule mama wa polisi hakwenda, yeye akaendelea kuomba tu. Kilichotokea, yule baba ndiye ambaye aliumwa, hakuamka. Mambo yakawa ni magumu, anaumwa, peleka hospitali, wakapima kila kitu. Mke wake akamwombea, akapona. Alipopona tu, yule jamaa akasema namtaka Mungu wako.
Mhm.
Na matukio mengi kama ambayo yanafanana ya watu ambao walidharau, lakini bado Mungu alifanya muujiza. Kwa ina maana ya kwamba haina maana kwamba Mungu atakufanyia muujiza kama huyu exactly.
Mhm. Mm.
Atafanya kwa staili ya kwako. Lakini hapo ulipo na machungu unayoyapitia, Mungu anaweza kuingilia na kubadilisha machungu hayo kuwa furaha.
Mhm.
Ukiamini.
Amen.
Amini, maana inawezekana.
Mhm.
Yeah.
Kuna wale ambao wanapitia mizozo na kwa muda mrefu labda wamekuwa wanakorofishana. Kuna watu ambao nimekutana nao hata wasemezani na wazazi wao. Zile tunaita childhood traumas. Wazazi waliwalea katika hali fulani na kwa sababu ya hiyo mizozo ikakuwa mingi, mtu anasema siwezi kumsalimia babangu, siwezi salimia ndugu yangu. Ile mizozo ya kifamilia imeleta chuki na utengano. Watu hawa wanahitaji neema ya Mungu na kuweza kuwazungumzia. Unawaambiaje watu hawa?
Kwanza kabisa ni vizuri kusamehe.
Mhm.
Na ukijisikia hiyo roho ya kusamehe haipo ndani yako, muombe Mungu atakusaidia.
Mhm.
Na leo pia tutaomba kwa ajili ya hayo.
Mhm.
Mungu akusaidie uweze kuwa na roho ya msamaha.
Mhm.
Kwa sababu unapoendelea kubaki na uchungu, nimesema ni sawa na mtu ambaye anakunywa sumu atarajie mtu mwingine ndiye afe.
Mhm.
Ile sumu inakudhuru wewe. Lakini kuna neema ambayo Mungu anaweza kukushushia akakupa uwezo wa kusamehe kabisa.
Mhm.
Ikiwa kuna watu huko ambao hata hawamjui Mungu vizuri wanaweza kusamehe, sembuse wewe ambao unamjua Mungu. Nimewahi kuelezea habari ya mwanamuziki maarufu sana anaitwa DMX, ameshafariki. Wakati DMX amefungwa kwa makosa kama ya kubambikwa hivi, alipoamua kumfuata Yesu, alipambana na shida nyingi na kuwekewa makosa ambayo hata hana. Aliendelea kukiri kwamba mimi sijakosea mpaka mwisho.
Mhm.
Kilichonigusa siku moja, waandishi wa habari wakamuuliza, wakamwambia DMX, unajisikiaje juu ya watu ambao wamekusingizia mpaka wamedhalilika kiasi hiki? Jibu lake lilikuwa rahisi sana. Anasema, wanahitaji neema kama yangu.
Mhm.
Na hao watu ambao unasema kwamba wamekosana nao, wamekuumiza, iwe ni wazazi, huwezi kuwasemesha na nini, neema inatakiwa ifanye kazi. Neema ifanye kazi kwako, ifanye kazi kwao wote wawili. Ninaamini kabisa Mungu anaweza kukubadilisha mtazamo na ukaamua kusamehe na familia ikarudishwa tena kwa kitu kimoja na mkasalimiana.
Amen. Amen. Kuna kundi lingine ambalo wakati tunapofanya vipindi hivi wanajitokeza pia. Kuna wale wasichana wadogo ambao walipata ujauzito kwa kudanganywa, na wanajipata katika hali hizi mpaka wengine wanaacha shule na wanaishi maisha ya uchungu. Wanapokuja kanisani tunashindwa kuwapokea, wanajipata katika sehemu ambazo wanashindwa watafit vipi katika hizi sehemu na kukubalika tena. Ningependa tuwazungumzie pia hao.
Ikiwa kuna kanisa ambalo lina mwongozo mzuri wa namna ya kuwatendea watu waliofanya makosa kama hayo kijamii, ni kanisa la Wasabato. Lakini kwa bahati mbaya sana tuna hii miongozo kwenye maandishi, lakini hatuifanyii kazi. Kwa mfano, mtu anapofutwa ushirika, ikiwa imelazimu afutwe ushirika kwa kosa la zinaa, kwa mujibu wa kanuni yetu au mwongozo wetu, inatakiwa tumfanye kuwa rafiki ili kumrejeza. Lakini kinyume chake, hawa watu ndio tunaowatenga, tunawaona kama hawafai. Hapana. Yaani napiga picha ya kibinadamu. Mariamu isingelijulikana kwamba ile mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Angekuwa kwenye shida sana.
Oh, yo, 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 yo. Hata hivyo pale kuna neema ya Mungu, kwa sababu Torati wakati ule ilikuwa inakataza. Yusufu alikuwa bado hajafungiwa ndoa. Kwa hiyo hata kitendo cha kuonekana kwamba ni mjamzito na wakati hata ndoa haijafungwa ilikuwa ni kosa kubwa sana. Ninafikiri kwamba ni vizuri kuwatendea mema watu wote bila kujali, kwa sababu hata sisi tunaojiona tuko sawasawa ni wadhambi kama wao. Ni kwa sababu ile ya kwao imeonekana. Kuna wengine ambao huko pale tena unakuta ni mjumbe wa baraza la kanisa, lakini na wewe pia ulichepuka, pia ulikuwa na mpango wa kando pia. Ni kwa sababu tu hakuna mimba iliyojitokeza. Huyu mtu huyu ambaye imejitokeza tumsaidie. Kwanza ni wakupongeza. Mbona wengine wanatoa mimba?
Anaogopa kujulikana.
Huyu ameamua kulea huyu mtoto mpaka anazaliwa, ni wakupongeza sana. Tatizo limetokea, tusiendelee kumkumbusha makosa aliyopita, ila tumsaidie namna ya kulibeba vizuri kabisa ili aweze kutoka pale. Wakati huo huo tukiwasaidia wengine ambao hawajaingia wasije wakaingia. Hiyo tusije tukasahau. Maana pia unaweza ukarahisisha kiasi kwamba na wale ambao hawajaingia wakasema, hivi kumbe ukiingia tu maisha yanaenda kama kawaida, wakachukua kitu cha kawaida. Hapana, huyu ambaye ameingia tumsaidie vizuri, lakini na wale ambao hawajaingia tuwazuilie wasije wakaingia. Kwa hiyo tuwachukulie kama mdhambi mwingine. Hakuna dhambi kubwa na ndogo, zote ni sawa. Hii mitazamo yetu tunaichukulia tu ya kibinadamu, ndio tunasema mtu aliyezini ana dhambi kubwa, aliyeiba zaka ana dhambi ndogo, aliyesema uongo dhambi ndogo. Haya ni mitazamo ya kibinadamu, lakini mbele za Mungu zote ni sawa. Tumchukulie mwenzetu yule vizuri. Kanisa ni hospitali. Kanisa sio kituo cha polisi. Kanisa ni hospitali. Mgonjwa anapokuja hospitali huwezi kumsukuma, unamsaidia. Kama hawezi kutembea, unampa kile kiti cha magurudumu cha kutembelea ili aweze kufika, lakini sio kumwambia, kumvuta, unamvuta kama vile. Hapana. Lazima tuweze kuwasaidia hao watoto ambao wamepata matatizo haya. Wengine walidanganywa, wengine ni matatizo ya rika waliokuwa nalo, wakadanganywa wakaingia. Tuwasaidie ili nao waweze kurudi. Ni watoto wazuri tu ambao wakisaidiwa wanasaidia jamii pia.
Kwenye ministry hii ya maombi sijui kama unakumbana sana na vijana kuweza kujitokeza kwa ajili ya kutafuta msaada. Na kama wanajitokeza labda kushare tu na makanisa pia tunaweza kuiga mbinu gani?
Tangu nianze hii huduma ya maombi nilikuwa naifanya kila Jumatano kwa maeneo mengi sana hapa Dar es Salaam kote nilipokaa, na nilikuwa na muda maalum wa kuonana na watu, ile ya ana kwa ana, tunaongea, na nikagundua kwamba vijana pia nao wanajitokeza. Lakini kuna kitu nilinoti, Wakati nilipozidiwa na kazi, nikawa natafuta pia wazee wa kanisa wa kunisaidia. Vijana hawakuwa tayari kwenda kwa wazee wa kanisa. Nikadhani kwamba ni ile tu kwamba natamani kwamba amehudumiwa na mchungaji na nini. Ikabidi nipitishe maswali ili kujua kwa nini wanakwepa. Moja ya sababu kubwa walioisema ni hii. Wanasema baadhi ya wazee ukiwaambia siri zako zinapelekwa kwenye baraza la kanisa. Baadhi wanapeleka mimbarani kwenye mahubiri. Kwa hiyo wanapohubiri pale ulipokaa unaona kama vile sasa haiwezekani. Na mwingine alikuwa na jambo la siri ambalo hakutaka hata wazazi wajue ili asaidiwe. Lakini likapenya mpaka likaenda kwa mzazi. Tayari kule nyumbani hayuko comfortable tena. Kwa hiyo niseme kwamba ni vizuri tuwasaidie vijana, lakini tujue ya kwamba vijana wanatafuta mtu ambaye atatunza siri. Maana wanapitia mambo magumu na mazito ambayo wengine wakiyajua watashangaa sana. Akikuamini akija kwako ukamsaidia, yule ndiye atakwenda kumwambia na mwenzake. Akimwambia na mwenzake watakuja wengi. Tufungue milango kwa vijana, maana vijana wetu wana shida kubwa, ila wanaogopa kuja kwa jinsi ambavyo tunawachukulia.
Asante mchungaji. Nataka tuingie katika pumziko fupi. Tutakaporejea tunaingia katika sehemu ya maombi na kuwafikia wale ambao wanahitaji kutambua jinsi ya kutumia nguvu za Mungu kukabiliana na changamoto katika familia. Hii ni Kurunzi ya Jamii, na ninaamini kwamba tutakaporejea tutaendelea tukiwa pamoja kwenye kipindi hiki. Usiende mbali.
Kurunzi ya jamii. Kurunzi ya jamii.
Karibu tena mtazamaji, tunaendelea na Kurunzi ya Jamii. Leo tulikuwa tunaangazia mada maalum ambayo inazungumzia nguvu za Mungu kupingana na yale mambo ambayo yanatukabili katika familia. Wakati mwingine mambo yanakuwa magumu sana katika familia zetu. Umetafuta msaada kwa ajili ya ushauri, labda kumekuwa na mambo magumu, umewashirikisha wazazi, watoto wamekosa mwelekeo, mume amekukimbia, na mambo mengi yanaweza kuwa yanafanyika, na hata unajiuliza kweli kabisa hivi Mungu yupo? Na labda hata unapotizama hiki kipindi uko katika hali ya kukata tamaa kabisa. Kwenye Kurunzi ya Jamii tunajadili na kuangazia sehemu mbalimbali ambazo tunaweza kufanya kama wanadamu, lakini msingi tunaweka kwa kumtarajia Mungu, kumtumainia Mungu na kumuita katika hali zetu zote. Ningependa kukupatia jambo la tumaini mtazamaji, kwamba hakuna jambo gumu mbele ya Mungu wetu. Yeye ni Mungu ambaye anapojitosa katika mambo ambayo yanatuumiza, anasikia vilio vyetu. Usiku tunapoomba, mchana tunapolia, anajua kwamba yeye ana sehemu kubwa ya kucheza katika maisha yetu ya kifamilia. Na ndiyo maana leo tumetenga muda ili tuweze kuomba pamoja na wewe. Tunapoangazia masuala ambayo yanatuumiza, tunaangazia kikuu ambacho ni kumuita Mungu na kukubali na kumruhusu aweze kuingilia kati na kutenda mambo makubwa katika familia zetu. Kwenye studio tuko na mchungaji David Mbaga na tulikuwa tunaangazia huduma yake ya maombi na kazi kubwa ambayo anafanya ya ushauri na kuwafikia wale ambao wamekata tamaa katika maisha ya jamii. Mchungaji, karibu tena.
Asante sana.
Tumetoka kwenye pumziko fupi na tulikuwa tunaendelea kuangazia jinsi ya kumuita Mungu na kushinda nguvu za giza katika mahusiano. Tulikuwa tumesema hapa awali kwamba makundi ambayo tumeyazungumzia, kuna watu ambao wanapitia shida mbalimbali. Kuna shida ambazo zinaonekana ndogo, lakini kuna zile ambazo zimekuwa kwa muda mrefu. Mtu labda amepitia separation kwa miaka 3, 4, 5, na amekuwa katika kipindi kirefu cha kupigana tu. Hamna wakati ambapo anahisi kwamba ana utulivu wa moyoni. Watu kama hao wanahitaji maombi, wanahitaji kupewa tumaini. Na tulikuwa tumezungumzia pia vijana ambao wanasumbuka kwa sababu ya yale mambo ambayo yamewapata na kuwakumba wakiwa vijana. Wanapatwa na msongo, wanahisi kutengwa. Ulikuwa umezungumzia jambo kidogo kuhusiana na kupokea hawa watu katika makanisa yetu na kuwafanya wawe huru na kuweza kujitoa zaidi. Tunaweza endelea katika hicho kiwango.
Ya, ni vizuri sana kuwasaidia watu kwa sababu wanatokea kwenye uchungu, kwenye maumivu. Anatarajia kwamba akija kanisani au apate pumziko.
Kweli.
Sasa anakuja kanisani anakutana tena na msongo mwingine. Mimi nilikuwa nashauri kwamba kwenye makanisa yetu huduma za maombi ziimarishwe. Kwa mfano, kwa kanisa la Wasabato tumezoea Jumatano kuna maombi, Ijumaa kuna kufungua Sabato, Sabato ile ibada kama kawaida na jioni. Lakini hii ya Jumatano mimi ndio ambayo nilikuwa nimecapitalize zaidi hii. Tukiiboresha hii inaweza kuwa vizuri sana. Wawekwe wahubiri ambao wanaweza kugusa maisha ya watu.
Mm.
Maana watu wana misongo, watu wana changamoto. Wekeni muda mzuri wa kuwaombea watu. Tusipowaombea wanakwenda kutafuta tena namna nyingine huko nje.
Mm.
Lakini wakati huo huo tukiwafundisha kujiombea.
Mhm.
Nimeandika vitabu kama vitatu sasa hivi.
Mm.
Vyote vinahusu hilo jambo tu. Cha kwanza kinaitwa Siri ya Maombi Yaliyojibiwa.
Mhm.
Pale nimeelezea zile hatua ambazo mtu anaweza akazifanya ili aweze kujibiwa maombi. Maombi ni nini? Kwa nini tuombe? Maombi ya imani unaweza ukafanyaje? Nikaandika cha pili kinaitwa Namna ya Kusikia Sauti ya Mungu.
Mhm.
Pale nimeongelea sana habari ya kumsikiliza Mungu. Unajua watu wengi wanajua kuomba lakini hawajui kusikiliza.
Mhm.
Na kuna saa Mungu anakusemesha. Mungu anakusemesha kupitia neno lake. Mungu anakusemesha kupitia sauti ya moyoni.
Mm.
Lakini hivi karibuni nimetoa kitabu cha tatu kinaitwa Silaha Saba za Kiroho.
Mhm.
Lengo la hii kitabu cha tatu, mtu akisoma utakuta kwamba changamoto ambazo unazipitia utazimaliza mwenyewe kwa njia ya maombi.
Mm.
Kwa nini tuombe? Kuna sababu nyingi sana, lakini moja wapo ni hii: maombi yanatupatia majibu ya matatizo yetu,
Mhm.
hasa ya kiroho. Kuna mambo mengine unaweza ukakuta unapambana nayo kimwili, lakini kumbe chanzo chake ni kiroho.
Mm.
Kuna ndoa zinavunjika, unaweza ukafikiri shida ni ya kisaikolojia, lakini kumbe kuna nguvu za giza zimeingia hapo.
Mhm.
Nimewahi kuona mtoto ambaye anakaribia kuacha shule, watu wakafikiri ni kawaida, kumbe ana nguvu za giza. Lakini baada ya kuombewa akafunguliwa, akarudi shuleni. Nimewahi kuona biashara ambazo zimetikisika kabisa. Yule mtu anatumia kila aina ya taaluma, skills zote za business, lakini bado ina collapse. Maombi yalipofanyika tu alirudi kwenye mstari.
Mhm.
Niliwahi kulala katika hoteli moja ambayo nimewahi kusimulia, tulienda kwenye mikutano. Huyo mtu ana hoteli nzuri ya kitalii, lakini chumba kimoja tu ambacho watu wakilala hapo wanatolewa mpaka nje kabisa. Kwa hiyo ikawa watu wanaambizana, hata watalii wana recommend, unaona watalii walivyo, wanaandika kwamba hiyo hoteli haifai. Tukaenda kulala pale, lakini nikalazwa kwenye kile chumba ambacho ndio watu wanatolewa. Na kweli usiku ule niliona vituko pale. Uzuri ni kwamba mimi sikutolewa. Mtu mmoja akana nichekesha, anasema we ni mzito sana, walishindwa kukubeba, wangekutoa tu. Unaona? Lakini baada ya maombi kufanyika, ile hoteli ikaanza kufanya biashara vizuri, wako vizuri kibiashara. Tumeenda maeneo ya migodi ya dhahabu, tumeona watu walikuwa wanahangaika, maana kwenye migodi ya dhahabu watu wanaamini ushirikina sana. Wengi wanafanya masuala ya uganga ili waweze kutoa dhahabu. Lakini kuna wale ambao wanasema sisi tunamwamini Mungu.
Mm.
Wamefanya maombi almost mwaka mzima hakuna chochote, lakini wakaendelea kumwamini Mungu. Maombi yalipoendelea yakafanyika, tayari dhahabu ikaanza kupatikana. Kwa hiyo maombi tunayahitaji sana, kwa sababu yanatusaidia sana kutupatia majibu ambayo kibinadamu tumekosa majibu yake.
Mhm. Mhm.
Lakini maombi yanatusaidia kushinda majaribu.
Mm.
Kila siku tupo kwenye majaribu. Mtu yeyote asije akajidanganya. Hakuna mtu ambaye yuko salama hata kwa sekunde moja bila msaada wa Yesu Kristo.
Kweli.
Ndio maana Yesu anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni.
Mm.
Kwa hiyo kumbe maombi yanaweza kutuepushia majaribu ambayo yako mbele yetu.
Majaribu.
Kwa hiyo tusiache kuomba kabisa.
Mhm.
Lakini maombi yanatufundisha utii.
Mhm.
Utii ni kitu ambacho ni funzo. Hakuna mtu ambaye anaweza kutii naturally. Baada ya dhambi kuingia kupitia Adamu, sisi wote ni waasi. Lakini kupitia maombi tunalainishwa ili tuweze kuwa watu wa kutii.
Mhm.
Lakini napenda mimi maombi sana, kwa sababu maombi ni sehemu ya kuwasiliana na Mungu.
Mhm.
Na unapowasiliana na Mungu pia unaondoa msongo wako.
Kweli.
Maombi ya jumuiya nasema yafanywe sana, tusiache. Lakini kama kuna kitu nakikazia sana, maombi binafsi.
Mhm.
Hayo yamekuwa ndiyo siri ya nguvu.
Mm.
Utaniona ninaombea watu barabarani, naombea watu makanisani, utanikuta huko kote tunafanya maombi, nyumbani kwangu tunafanya maombi, lakini nina muda mwingi wa maombi binafsi kuliko maombi ya hadhara. Na watu nikiongea hii kwamba nina muda mwingi wa maombi binafsi, wanaweza kusema sasa labda unatenga ratiba. Mimi sina ratiba ya maombi. Ila wewe kama unapenda ratiba, tumia ratiba yako.
Mm.
Mimi sikuingilii.
Lakini mimi kwangu ratiba, sina ratiba. Kwa sababu gani? Baba yangu wa mbinguni nampangia kwamba nitaongea na wewe saa fulani. Yaani huyo ndiye mwenyewe huyo.
Mm.
Mimi maombi yangu yanakwenda kwa muda wowote ambao ninaona kuna haja au najisikia kuongea na yeye.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine nikilala kitandani pale, mimi naongea na Mungu mpaka usingizi unanishika. Yaani bora nishikwe na usingizi nimesahau kusema amina, kuliko nishikwe na usingizi ninawaza pesa ambazo nimeibiwa au nawaza misongo ya kazi.
Mm.
Haina faida yoyote. Kwa hiyo ninafumba macho huku naongea na Mungu kwenye moyo wangu, sio kwenye mdomo.
Mm.
Usingizi unanishika hata sikusema amina. Ni bora niende nao hiyo, maana hata ndoto nitaota za mbinguni.
Mhm.
Nikiendesha gari nikiwa na wazo la kuomba lazima niombe, kwa sababu mimi ninaamini hakuna wazo la maombi linalotokana na mtu binafsi. Yale ni mafunuo ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Yeye akikwambia sasa hivi omba, hapo hapo mimi naingia kwenye maombi. Hiyo ndiyo kanuni. Yaani kwangu maombi ni kama pumzi kabisa kabisa kabisa.
Mhm.
Lakini pia nikwambie, maombi ni sehemu ya kupata hekima.
Mhm.
Wewe kwa mfano unafanya kazi, ukitaka kazi yako iwe vizuri sana, kuwa muombaji.
Mm. Mhm.
Kabla hujaenda kufanya ile kazi yako, iwe unakwenda kufanya interview, iwe unakwenda kufanya chochote kile unakwenda kufanya, omba. Utashangaa Mungu anakupa hekima na Mungu anakutengenezea mazingira ya kuboresha ile kazi mpaka utashangaa. Yaani maombi ni kana kwamba ni kila kitu katika maisha yetu.
Mhm.
Hizo ni baadhi tu ya sababu nimeziongelea, ziko nyingi nyingi nyingi.
Mhm.
Yeah.
Kuna mtazamaji labda anaendelea kutuangalia na kuangalia Kurunzi ya Jamii. Mtu anajiuliza sasa nitaanzia wapi? Labda sijui kuomba, sijawahi enda kanisani, na mchungaji anazungumzia juu ya maombi. Mtu anaanzia wapi?
Mm-hmm.
Mhm.
Kuna baadhi ya wahubiri ambao nimewasikia wakifundisha maombi wanaya complicate sana.
Mm.
Yanaonekana kama kitu ambacho yani mtu fulani tu ndiye anayeweza. Kila mtu anaweza kuomba. Kwa nini nasema hivi?
Mm.
Maombi ni mazungumzo. Kwani hapa tumeenda kozi gani mimi na wewe tuzungumze? Inatokea automatic, we talk.
Mm.
Na Mungu naye ni hivyo hivyo. Mungu ongea naye kama vile unavyoongea na mzazi wako au mtu unayempelekea shida yoyote.
Mm.
Hana formula. Utakapoendelea kukua kiroho ndipo utaanza kujua protocol.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu protocol hazifanyi kazi kwako. Na hizi protocol ambazo utazijua huko baadaye kwamba ngoja nianze hivi, si kwamba eti ni za lazima, ila zinafurahisha kwenye maombi. Sijui umenielewa hapo.
Mm.
Haina maana kwamba usipozifuata hutasikiwa, ila zina ladha nzuri kwenye maombi.
Mm.
Lakini kabla hujajua hiyo ladha ya kuboresha, ongea na Mungu kwa namna yoyote unayojisikia kuongea na yeye.
Mm. Mm.
Hata ukisema tu Mungu wangu nisaidie, hilo ni ombi.
Mhm.
Msaidie mtoto wangu ana tabia mbaya, hilo ni ombi.
Mhm.
Ila tujue anayesababisha maombi yetu yasikike ni Yesu Kristo.
Mhm.
Kwa nini? Sisi kwa asili tuna dhambi, na dhambi inatutenganisha na Mungu.
Mhm.
Ila kupitia Yesu Kristo tunavalishwa haki yake Yesu Kristo. Kuomba kwa jina la Yesu sio formula ya kumalizia ombi, hapana. Ni imani ya kwamba kupitia haki ya Yesu Kristo na ufunguo wa Yesu Kristo mimi ninajibiwa. Hata majibu yakija, huwezi kujiinua wewe, utaendelea kumuinua Yesu, maana yeye ndiye aliyefanya ndani yako.
Mm. Mhm. Mhm. Katika hiyo sehemu kabla tujaingia katika kipindi cha maombi mchungaji, jinsi ya kuombea shida ambazo zimekolea katika familia zetu, ni mbinu gani hasa tutaitumia? Kwa sababu kuna mwingine anasema tunahitaji kufunga na kuomba, tunahitaji tuombe vipi? Tutatumia tekniki gani ili tuweze kuwa na hii tabia ya maombi kati yetu?
Kwanza kwenye familia, jengeni tabia ya kuomba kwenye familia.
Mhm.
Kama familia, inawezekana mmoja katika wale memba wa familia, baba au mama, hataki maombi.
Mhm. Mm.
Fanya na wale ambao wako tayari.
Mhm.
Tengenezeni muda ambao maombi yenu hayawezi kuvurugwa. Nikiwa na maana kuna mmoja hataki maombi, kwa hiyo akiwakuta mkiomba atavuruga maombi yenu.
Mhm.
Vizia ule muda ambao hayupo, fanyeni maombi. Mungu atambadilisha naye atajiunga na ninyi. Lakini Muwe na tabia pia ya kuombea mambo yenu, kwa mfano masomo ya watoto, masuala ya kiuchumi. Inasaidia pia wanafamilia wakiona mambo yametokea, wanajua kumbe ni yale ambayo tulikuwa tumeyaombea, ndio tayari Mungu ameyajibu.
Naombea.
Na njia nyingine ambayo unaweza mkaitumia pia ni kuandika mahitaji yenu. Kama kuna hitaji fulani liko pale, mnaweza mkaliandika na mkaendelea kuliombea pale kwenye familia. Kwa hiyo ziko njia, mbinu nyingi za kutumia, lakini mbinu ya kuandika ni nzuri. Kwa mfano, mimi kwa watoto wangu nawafundisha mbinu ya kuandika. Unataka grade nzuri, unataka sijui Mungu akusaidie kitu gani, andika. Ukiandika, bandika pale chumbani kwako. Ukiwa umebandika pale, ukiona namna hii, yani kitendo cha kuona tu, ukisema Mungu nisaidie hili, Mungu amesikia. Natamani kufanya maombi yawe rahisi kwa watoto, wasimuone Mungu kama hakimu mbabe ambaye anataka formula fulani ndipo uende. Tutawafanya waogope kuomba. Lakini mbinu ziko nyingi. Moja ni kuandika, moja ni kushirikiana, kumwambia fulani wewe niombee hili na wewe niombee hili. Kwa ziko mbinu nyingi. Chochote mnachokipitia kwenye family kiingizeni kwenye maombi, mtaona matokeo yake. Yeah.
Tunataka tuingie katika kipindi cha maombi, na kabla hatujaanza kuomba, ningependa uchukue dakika kama 2-3 hivi kuzungumza na mtazamaji. Najua kwamba watu wanapitia hali ngumu sana za maisha, na ningependa utoe jambo la tumaini, kisha tutaingia katika sehemu ya maombi.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, nataka nikupe habari njema. Maombi yalivunja milango ya gereza, kitu ambacho mashine zilishindwa. Haijalishi upo kwenye gereza gani, kwa njia ya maombi milango ya gereza itaachia. Maombi yamefufua wafu. Haijalishi ndoa yako inakaribia kufa, Mungu anaweza akaifufua. Kuna wakati unakata tamaa kabisa na unaweza ukafikiri ya kwamba labda Mungu amekuacha. Habari njema ninayokupa leo, Mungu hajakuacha. Mfumo wake wa kiutawala wa kifalme unataka wewe mtoto wake umwambie haja. Na kuna mtu anaweza kanitazama, anaweza kusema, mchungaji, mimi nimemuomba Mungu lakini bado sijapata majibu. Danieli aliomba siku 21, lakini kumbe ile siku ya kwanza tu aliyoomba majibu yalikuwa yametolewa tayari, lakini mpaka malaika amfikie zilipita siku 21. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo umemuomba Mungu nafikiri hajakujibu, alishakujibu tayari, yako njiani. Na mengine Mungu anakuandaa, hayawezi kuja sasa kwa sababu hujawa tayari kuyapokea. Ni sawa na mtu ambaye anajiandaa kupokea mtoto lakini hajamwandalia kitanda. Kwa hiyo Mungu kuna vitu anakuandaa, usije ukaona kama vile hapana kwamba hajakujibu, hapana. Lakini kuna wakati mwingine unaomba vitu ambavyo havifai. Haiwezekani mtoto wako kila kitu ambacho anakuomba unampatia. Kuna vingine ni vya hatari. Kwa hiyo kuna vingine Mungu atashikilia asikupatie, sio kwa sababu anakuchukia, ila ni kwa sababu anakupenda. Maana anajua akiviruhusu vikija kwenye maisha yako vitaleta athari. Usikate tamaa. Mungu anasikia maombi yako. Hiyo changamoto unayoipitia, Mungu yuko tayari kukutendea, Mungu yuko tayari kukufungua. Na tunapoingia kwenye maombi sasa, tumia muda huu kumwambia Mungu haja zako. Tumia muda huu kujenga imani. Na popote ulipo, Bwana anakwenda kukutendea muujiza. Na Mungu akikutendea muujiza, usiogope kushuhudia. Tuma taarifa kupitia televisheni hii, waambie matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu amekutendea, ili iwe ushuhuda na kwa wengine iweze kuwajengea nguvu kuu. Tunaingia kwenye maombi sasa. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya neema na upendo wako. Tumpate wapi Mungu anayetujali na kutupenda kama wewe? Mungu mwenye huruma na fadhili. Mtazamaji huyu namleta mikononi mwako. Mwingine anatazama akiwa kitandani akiwa ni mgonjwa. Mwingine anatazama akiwa hospitalini. Mwingine anatazama akiwa na maumivu makali. Naomba ukapate kumgusa hapo alipo. Mkono wako wenye nguvu ukampatie kufunguliwa kwake. Baba, ukampatie uponyaji. Ikiwa kuna madaktari ambao wanamhudumia, wapatie hekima na maarifa ili aweze kupata matibabu na aweze kupona kwa haraka na kuliinua jina lako. Wako wale ambao wanapitia maumivu ya kihisia, maumivu ya ndoa, mateso, Wengine mateso ya kuachwa. Kuna mabinti ambao na wavulana ambao walikuwa na wachumba wao wamewaumiza na kuwakimbia. Baba, ukawe faraja yao, wape hekima na maarifa na kuwaonyesha njia nyingine. Kuna ambao wana changamoto katika masuala ya biashara, naomba ukapate kuzigusa biashara zao. Baba, ukawapatie uponyaji katika hizo biashara zikafunguke. Kuna wengine wamefungwa na nguvu za giza, hawana namna ya kufanya. Hata hivi tunavyoomba namna hii, hizo nguvu zimewafunga. Baba, ninakusihi nguvu yako ambayo haionekani kwa macho ya kibinadamu ikamshukie huyo ambaye ana changamoto hiyo, akapokee kufunguliwa kwake. Nguvu za giza zote za pepo wabaya, za majini na mapepo ziondoke mara moja na zisirudi tena. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mtoto wako akawe huru kabisa. Ziko changamoto nyingi, wengine ni urahibu wa madawa kulevya, pombe, sigara, bangi na matendo mengine kama masturbation, matendo ya kingono yasiyofaa. Wote na waleta katika mikono yako. Baba, naomba ukawapatie kufunguliwa kwao. Ninakutukuza maana we ni Mungu mkuu, Mungu ambao unatenda maajabu, na yote ambayo tumeyataja na mengine ambayo hatukuyataja, yote kwa pamoja utawapatia sawasawa na wingi wa fadhili zako.
Amen.
Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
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 Amen. Nashukuru sana mchungaji.
Asante sana. Amina.
Kimekuwa kipindi kizuri cha maombi.
Amen.
Na nashukuru kwa sababu Mungu anaendelea kufanya kazi.
Amen.
Unaendelea kutazama Kurunzi ya Jamii. Tulikuwa tunaangazia mahusiano ama ministry katika mahusiano yetu, familia zetu. Tunaangalia nguvu ya Mungu katika mahusiano na mambo ambayo Mungu tu anaweza kutenda.
Amen.
Na nashukuru kwa sababu tunapoleta kipengee cha maombi tunamruhusu Mungu aweze kufanya kazi katika familia zetu. Sijui tu kama mchungaji, wakati ambapo umekuwa unafanya kazi hii ya maombi, ushuhuda wa pekee ambao umewahi kupokea kwa ajili ya Mungu kuponya familia.
Ziko shuhuda nyingi, lakini moja ambayo siwezi kuisahau ni baba ambaye nafikiri nimeisimulia kwa kiasi fulani hapa. Baba ambaye alikuwa ni mgomvi sana, lakini Mungu alimbadilisha. Niliongea yule ambaye alikuwa anampiga mke wake, lakini pia kuna mtoto. Mtoto alikuwa ni mwizi, yaani yule mwizi ambaye mkiacha kitu hapo ameondoka nacho. Na katika mojawapo ya urahibu ambao nilisahau kuusema, kuna urahibu pia wa wizi. Kwa hiyo huyu alimpeleka kwa kansela, akaongea naye, akajaribu kila mbinu, lakini ilishindikana. Siku hiyo ambayo tumeomba, wakati namwekea mikono namna hii, kumbe alikuwa na pepo wachafu ndani yake. Ilituchukua kama lisaa lizima mpaka yule anafunguliwa na kuwa sawa sawa. Na alipofunguka yule mtoto, wizi akaacha kabisa kabisa kabisa. Kuna wengine wa masuala ya masomo. Kuna somo ambalo nimewahi kufundisha kuhusu milima saba. Moja ya mlima ambao natakiwa tuushikilie sisi ni mlima wa elimu. Kwa hiyo yeye alikuwa yuko vizuri tu, lakini alipofika form 3 akienda darasani, mwalimu akiandika, akiangalia kule mbele haoni chochote. Akaanza kudrop mpaka anaingia form 4 hayuko vizuri. Maombi yalifanyika, yule mtoto alipona, na hivi ninavyoongea na huyu yuko chuo kikuu.
Amen.
Kwa hiyo familia zimeponywa, ndoa zimeponywa, watoto wamepona kabisa. Unajua kuna nguvu za giza nyingine zikiingia kwenye familia ni migogoro, mnagombana tu. Yaani kila mkijaribu kukaa pamoja mnagombana. Mkiwa mbali mko vizuri. Unatamani kabisa ningekutana na mwenzangu, akija tu ugomvi mwanzo mwisho. Yote hayo unakuta ni nguvu za giza. Lakini baada ya maombi amani ilipatikana kwenye ndoa. Yaani wanarudi, utafikiri ndio wanaanza kuposana. Kwa kuna shuhuda nyingi ambazo Mungu amewatendea watu kwa njia ya maombi.
Amen.
Familia zimeponywa na watoto wamepona, ndoa zimepona kwa nguvu ya maombi.
Tunashukuru sana. Labda kwa wale ambao wangependa kukufuatilizia, kuna vipindi ambavyo umevitengeza kwa mimi mwenyewe binafsi na napenda mahubiri ambayo unafanya na kadhalika. Labda tu kushare kidogo kuhusu hiyo ministry yako na jinsi unavyoweza kupatikana.
Inaitwa Mahubiri TV. Ukiingia kwenye YouTube, sisi tuko kwenye YouTube zaidi, unaandika Mahubiri TV utapata masomo mbalimbali. Humo nimejaribu sana pamoja na wenzangu ambao wanafanya masomo pamoja, tunajaribu kuwafundisha watu ili waweze kujua jinsi ambavyo Mungu anaweza akawasaidia na pia kusimama wenyewe. Tunajaribu kuijenga hiyo sana kwa sababu ulimwengu wa kidini umevamiwa.
Kweli.
Kuna wachungaji ambao wanataka waumini wawategemee wao na wanawachaji pesa hata katika maombi. Si tunatamani watu waweze kumuona Mungu huyu ambaye anaweza kuwatendea hata kama hujatoa pesa, kwa sababu maombi hayanunuliwi. Sadaka yako ipeleke kwa hiari kwenye kanisa kule, lakini sio kuchajiwa. Kwa hiyo kupitia Mahubiri TV, lakini pia Instagram kuna page inaitwa Pastor David Mbaga. Mtu akiingia hapo anaweza akaona tunaposti mara kwa mara. Nina grupu pia la Telegram la maombi ambao lina watu kama 500 na kitu sasa hivi kutoka nchi mbalimbali. Mtu akijiunga na Telegram pale watu wanaombeana. Ile grupu niko pale, lakini huwezi kuniona nikiwa mstari wa mbele sana, kwa sababu nataka watu wajenge ile kujitegemea bila pasta. Niko hapo, pakitokea jambo na mimi naona kile ambacho kimepostiwa ninaomba pamoja nao, lakini lile grupu limekuwa ni msaada mkubwa sana ambao watu wengi wamekuwa kiroho. Kwa hiyo hizo ndizo huduma ambazo nazifanya mara kwa mara. Lakini kwenye television Hope Channel pia kuna vipindi vyangu viko hapo vinaendelea. Tunahakikisha kwamba watu wanajua habari njema za wokovu na maombi na miujiza mikubwa inatendeka.
Amina. Ningependa kushukuru kwa njia ya pekee Mchungaji Mbaga kwa kutenga muda wako.
Amen.
Imekuwa wakati mwema sisi kuweza kujumuika naye kwenye Kurunzi ya Jamii.
Amen.
Tunapopanga safari ya kurejea nyumbani, najua watu wa nyumbani watafurahi sana kuweza kujumuika nayo kwenye Kurunzi ya Jamii.
Amen.
Naamini kwamba Mungu atakusaidia na kutupatia muda zaidi wa kuweza kukutana.
Amina.
Mtazamaji, ninashukuru kwa sababu tumekuwa na nafasi nzuri ya kuweza kumsikiliza kutoka kwa Mungu. Tunaweza kuyafanya yote, ila tusipotambua kwamba chanzo cha uhai wetu na wokovu wetu na nguvu zetu na hata kulea familia zetu kinatokana na maombi, tutakuwa tunaenda kando. Kwa sababu hatuwezi kusema kwamba tuko katika familia nzuri kwa sababu sisi ni wasomi sana, ama tunajua sana, ama tuko na ustadi mwingi. Familia na yale mambo ambayo yanafanyika katika jamii, chanzo chake ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu katika Edeni aliumba familia na akasema yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa. Kwa hivyo tunapoingia katika maneno ya familia lazima turudi pale pale.
Amen.
Na ndio maana tunaporudi katika maombi tunamtafuta Mungu kupitia kwa sauti ya maombi, tunataka kujua anahitaji nini, tuweze kupokea ama kutap kutoka kwenye hiyo source ili tuweze kupata nguvu ya kuelekeza familia zetu jinsi Mungu anavyohitaji. Nimefurahi kujumuika nawe katika kipindi hiki. Ninatumai kwamba Mungu atatupatia muda ili tuweze kujumuika katika kipindi kijacho. Imekuwa wako Alice Minyu Muchanji. Endelea kujumuika nasi kwenye Hope Channel. Mungu akubariki.
Yesu ndani ya Baba, salama. Yesu ndani ya Mama, salama. Na Yesu ndani ya watoto, salama. Kurunzi ya